Msanii wa Bongo Movie maarufu kama Mulky ambaye amepata umaarufu mkubwa hivi karibuni baada ya kushiriki kwenye tamthilia ya Jua Kali ambayo inaandaliwa na Lamata, ameibuka na kukanusha taarifa za connection ambayo ilikuwa inaaminika na watu wakawa wanahisi kwamba connection ile ni yeye ndiye ambaye amerekodiwa. Connection hiyo ni ipi? Mimi sijaiona kiukweli. Pengine labda wenzangu ambao wamepata bahati ya kuiona mnaweza mkanisimulia pia. Je, anachokizungumza Mulky hiki kina ukweli kiasi gani? Lakini kupitia mitandao ya kijamii Mulky ameshare taarifa hiyo, anasema kwamba ile connection ambayo imevuja sio yeye na kuna vitu vingi havifanani kabisa na yeye. Mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa anaainisha hapo, anasema kwamba yule dada aliyekuwa akionekana alikuwa anaonekana na tatuu mikononi. Yeye hajachora tatuu yoyote kwenye mwili wake, hata namna ambavyo unaona hapa anaonyesha. Lakini vile vile akasema kwamba dada yule ni anaonekana mwenye kucha ndefu, unaona yeye mikono yake ikiwa ameonyesha hapo haina kucha hizo ndefu na sio mpenzi wa kufuga kucha ndefu. Kwenye kucha hapo sasa inawezekana pengine watu wakawa wanajiuliza maswali, kucha inawezekana tu ukazikata ama ukazipunguza. Kwa hiyo nadhani hii sio mantiki kiasi hicho, na hata ukijaribu kuangalia watu namna ambavyo wanajibu huko, wanasema kwamba bwana, swala la kucha usingelielezea, ungeliacha tu, kwa sababu kucha ni kitu ambacho una uwezo wa kuzitoa muda wowote ule. Labda ungetupatia reference za kipindi cha nyuma kidogo, lakini kwa time being una uwezo wa kuzitoa. So anasema yule dada ana tattoo, ana kucha ndefu, lakini vile vile anaonyesha alama ya kichwa chake hapo nyuma. Mulky amenyoa upara na nyuma ya kichwa chake kuna alama. Anasema kwamba alipigwa zamani, kwa hiyo ikabaki alama pale. Sasa huyo dada ambaye anaonekana hapo, yeye hana alama hiyo. So anawataka Watanzania kupuuza taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea na zenye lengo la kumchafua yeye binafsi. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Utaniandikia hapa, lakini kabla naomba ukamtazame na ukamsikilize kile kitu ambacho anakizungumza kuhusu video hiyo.
Taharuki ya kwamba connection yangu imevuja. Ningependa kusema yule sio mimi, sio mimi hata kidogo. Kinachofanya nionekane ni mimi kwa sababu ya kipara, lakini kuna vitu viwili ama vitatu ambavyo si ni mimi. Cha kwanza, mimi sio muumini wa kuweka kucha ndefu, na yule binti ana kucha ndefu sana. Cha pili, mimi sina tattoo kwenye mikono yangu. Ukiangalia vizuri, yule binti ana tattoo kwenye mkono wake. Lakini cha tatu, kwenye alama yangu ya kichogo, mimi nina alama hapa nilipigwa.
Sawa, kama ambavyo nimeuliza ndugu zangu ambao mmebahatika pengine kuiona video hiyo ambayo Mulky yeye amekuwa akiongelea ya connection. Je, hiki anachosema kina ukweli kiasi gani? Niandikie hapa hapa kupitia Upupupodcast ama Haja the Credible Instagram, na nataka tuchat kidogo hapa. Tuambizane ndugu zangu, hili kanusho hili lina ukweli ama ndio kila mtu akikutwa anasema sio mimi, wengine wanasema AI? Imekaaje hii?